Kiongozi akisimama kuongea na raia, ndio nasikia tukitishwa ati tuje tusemee Mount Kenya. Tutasema because we are elected by the people of Mount Kenya. Ati mtu apange watu hapo, ati ukiongea wakupigie kelele. Mimi nimesema kutoka hapa Mlima Kenya, panga wale wote utapanga wanipigie kelele, but I will tell you the truth as it is in broad daylight, not at night. Wewe go and mobilize Kameme and all the vernacular stations. Tuache kuchochea wananchi tukijitafutia makuu, mnasikia tukitishwa. Mimi sitatishwa na mtu kwenda kuambia watu wa Kameme wanitukane. Nimewaambia hata kesho asubuhi waniamkie. I will continue to tell you the truth as it is. And I quoted a quote in English, Mr. Speaker, you know you are in parliament, that we can never build a kingdom with somebody who is fixated with attention from the village. Hiyo sio kusema unadharau mtu mwenye yako kijiji, ni kusema huwezi kujenga nchi kama wewe bado huoni yale makubwa. Sisi kama watu wa eneo hili la Mlima Kenya, William Ruto alitembea hapa akituomba kura, niokire ni atuhoire kura. Kwi mundu haha waheire William Ruto kura tondu ni werwo ni mundu? Si tulimpea kura zetu kwa hiari? So tukikwambia usituambie ati watu wa Mlima Kenya walipea William Ruto kura sababu yako, that is an outright lie and a falsehood, and I cannot associate myself with falsehoods and lies. The people of the Mount Kenya region voted for William Ruto because they understood him, they had gotten to know him, they knew he was a leader who was to lead Kenya in a better way. We never voted for William Ruto because one leader told us to vote for William Ruto. Tukikaa chini na Deputy President na CRA tutengeneze hiyo mswada, si ndio? Lakini tusitumie mambo ya one vote, one man, one shilling kufanya uchochezi kwa raia tukijitafutia makuu ama makubwa yetu. Na nimesema hivyo sababu tumekuwa kwa serikali miaka 2. Kama tungetaka kufanya one man, one vote, one shilling, it would not take us more than 2 weeks. We would do it if we meant business. But let us not use our communities to try and coerce or blackmail either the government of Kenya or President William Ruto because of our own individual selfish ends. That I shall never join any chorus that is designed to blackmail, to coerce either the president or the government of Kenya to fulfill the insatiable greed of an individual or a group of individuals. That I can never do as Kimani Ichung'wah. Na tukiongea tukiwa Western, tukiwa Rift Valley, tunaambiwa hayo tunayosemea Rift Valley na Western tuje tusemee hapa Mlimani. Na nimesema leo sababu niko Mlimani, ni lazima pia niseme yale nimekuwa nikisema Rift Valley na Western Kenya, ya kuwa umoja wa nchi yetu ndio muhimu zaidi ya mambo mengine yoyote, na hatuwezi kurudi kwa siasa za ukabila, na hatutakubali, mimi nikiwa mzaliwa wa Mlima Kenya, turudishe watu wetu kwa siasa za migawanyiko ya maeneo na ukabila. Na sababu hayo ndio tumekuwa tukisema huko nje na tunaambiwa tuje tusemee hapa. Mimi nataka niseme, Bishop, vile unanijua na mimi Wakenya wananijua, mambo ya kuuziwa uoga na vitisho, mimi hayo Mwenyezi Mungu alinikomboa. Nimesikia Speaker, sababu uko hapa na Mheshimiwa Senator ametuambia mkiongea mambo ya Unity Western, tumeonyeshwa picha zako ukishirikiana na MCAs 60 na wabunge wa Western Kenya. Tunaulizwa mbona speaker akiongea about unity of Western Kenya haambiwi ni mkabila. But there is a mark of difference, Mr. Speaker, between what you are doing. You are uniting your people behind a cause.
For the sake of the development of the western region of our country and uniting them to work with other Kenyans. You are not coercing, you are not intimidating, you are not insulting leaders in Western Kenya and telling them that they must follow you as their leader. That is a mark of difference. Here in the mountain, we are being told, you must follow me. Mimi ndiye muthamaki, ni lazima munifuate. Hiyo mimi nilisema hakuna cha lazima. Ukitaka tukufuate, tuongoze kwa heshima, au sio? Usitukane viongozi. Usione Mwangi Kiunjuri umuite huyu ni Gakonia, uone Wachira huyu ni Komerera, uone huyu seneta huyu ni kunda ngũtũme. Akundaga kũ na atũmagwo nũ na agatũmwo kũ? Kana tiguo? Nĩkĩo niĩ ndĩroria na gĩtĩo, tuikare na gĩtĩo, tũtĩe atongoria arĩa angĩ, lakini usituambie ni lazima tukufuate. Wewe ndiye muthamaki, wewe ndio kiongozi, unatuongoza ukitupeleka wapi, ama unatuongeza ongoza against what or against who?